Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama, dakika 90 zimemalizika, Nyankumbu palikuwa salama, tumeshinda bao 1-0.
Watu wanajiuliza kwamba hapo hatoki mtu hapo.
Hatujawahi kupoteza mchezo Nyankumbu. Nani aliweza kuambia tumewahi kupoteza mchezo Nyankumbu? Hapa tumetoa sare mbili tu na FDL hatujawahi kabisa kuguswa, lakini hii haimaanishi na haina taswira kwamba hatuwezi kupoteza mchezo. Hapana, kinachofanyika ni hamasa kubwa ambayo iliyopo. Mashabiki wa Geita tunawafahamu, wanaipenda timu yao, tunafahamu pia ubora wa wachezaji wanaendelea kuimarika. Hii inatoa hamasa kubwa sana kwa timu. Vijana wanaona wana kazi ya kufanya, wanalo jukumu la kufanya. Hii ni timu iliyobebwa na wananchi wenyewe, kwa hiyo wanajua umuhimu wa kushangilia, wanajua umuhimu wa kuwa na ubora wa kufanya vizuri hapa wanapokuwa kwenye uwanja nyumbani. Kwa kwetu sisi ni faida kubwa.
Nimezungumza na moja ya kiongozi kutoka Tanzania Prison, amenigusia kwamba moja ya kati ya jambo ambalo alijawafurahisha leo ni kwamba mpira wakati unatoka nje, wale watu special kwa ajili ya kwenda kuchukua mpira wanachelewa muda mrefu, wakisema hizi ni mbinu ambazo mmezitumia pengine.
Hili sio la kwetu, kwani kuchelewa muda mrefu wao watu wa nje walikuwa wanacheza. Hizo si sababu ambazo zina msingi, wala siwezi kuzizungumzia mimi.
Walikuwa wanasema labda pengine ilikuwa ni figisu figisu zenu hizi.
Tutengeneza figisu nje ya uwanja, ndani ya pitch tumecheza, kila mtu kaona tumepoteza, tumepata nafasi ngapi, wamefanya clear balls ngapi. Kimsingi tungeweza kushinda zaidi ya mabao mawili mpaka matatu, lakini yote kwa yote heri, pointi tatu ndio zilikuwa kubwa zaidi kwetu. Ndio.
Tuko kwenye swala la usajili, dirisha dogo. Taarifa zinasema kwamba Geita mmejipanga kabisa kuvunja mkataba wa kocha wa Biashara United Mara.
Nani kocha gani?
Kocha wa Biashara United Mara, Odhiambo yule wa Kenya.
Sisi tuna kocha wetu. Sisi tunaye Felix Minziro, haijawahi kutokea wala hatujawahi kuzungumza hilo kwenye bodi.
Kwa hiyo hili swala ni tetesi tu za usajili, haya mambo ya usajili haya.
Hakuna kitu kama hicho rafiki yangu, tuko sehemu salama kabisa.
Lakini je, kwenye masuala ya usajili mmejipanga kumtoa nani, kumuingiza nani?
Of course ripoti zimeendelea, kwa maana baada ya ripoti ya benchi tulipitia pitia tukaona kuna watu of course wataingia. Tunamalizana nao tu baadhi ya vitu viwili vitatu, vikishakamilika tutaweka hadharani. Kwa sasa hatuwezi kuzungumza kwa sababu bado haijawa mali yetu halisi, ila muda utakapofika basi tutazungumza sawa.